I went to Kwale with love, but I've come back with room for more love.
Yes.
Mi nao nimesha accept, mi nimemsamea. Sasa ni kutry tu kujipackage kidogo nirudi soko nione kama itamake.
Hii story ikianza,
Story ilianza like this.
msupa ako wapi?
Sijui. The whole thing of me kutoka Nairobi ni pull surprise. Unajua dem tujaongea for 2 days.
Okay.
Na pia before hizo 2 days tumekuwa na issues like ile kuvutana tu, ile tu normal kuvutana ya relationship. So mi nikaona what if juu hizo makosa zingine zifanyika zenye ni unavoidable, like unajua hiyo consistent communication sometimes ni challenge.
Yes.
So nikaona what if I just try to make a point that I care. So nikaona juu ni birthday yake, probably anadhani nimesahau na tujaongea for 2 days.
Yes.
What if nitoke juu najua mahali anakaa na mahali anafanya job, niende nimsurprise.
Yeah. Sawa sawa. Nani alipigwa na butwa?
Ai.
Watu pale Twitter pia unawaambia nini?
Twitter juu pia nimekuwa pale for long, naweza ambia wasee ni kuna kuanga na vibe fulani Twitter ya every time tu ni kuattack. Hizo matroli. Naweza ambia wasee like unaweza banter msee in a friendly manner.
Bully.
You see the way football fans huwa na banter. But at the end of the day upigi mtu ngumi.
Tumeona wasee wamekuwa na reaction pia politicians pale. Kuna mwenye amecome through akasema anakupiga vacation pale, Bob Saba kidogo enjoyment. Tupigie story, is it true umeweza kupata any communication ama ni kiki tu anatafuta pale social media?
For now siwezi confirm kama ni true, lakini kuna mtu alini reach akasema ni wa timu yake, akaniomba email yangu na akaniomba phone number.
Haujaongea naye bado? Yeah.
Juu huyo msee simjui at personal level. Though najua ni mtu nimeonanga akisaidia saidia wasee hapa na kule, but mi simjui at a personal level.
Hii yote inakaa scripted. Labda pia we ni kiki ulikuwa unacheza pale kidogo upate traction, page ipate followers nini, Twitter kuweka big wig pale. Unaonaje? Ni ukweli ama unasema?
Story ya love bro, huwezi script.